Kusoma jinsi ya kusema nilikuwepo. Okay, today tunakwenda kukanusha au kukataa jinsi ya kusema sikuwepo, hakikuwepo, halikuwepo. So kama unataka kusema hakuwepo, hakikuwepo, hawakuwepo in English language, tuna a statement form here, mfumo wa maelezo, jinsi ya kutengeneza sentensi za maelezo, and here is a question form, jinsi ya kuuliza maswali. So kama unataka kusema sikuwepo, hakuwepo, hakikuwepo, use this way. I, he, she and it was, you, we and they were. We change an affirmative sentence into a negative by adding not after helping verb. Tunabadilisha sentensi ya maelezo kuwa ya kukataa kwa kuongeza not mbele ya helping verb. So tuna add not mbele ya helping verbs was and were. So I, he, she and it was, you, we and they were not. Tuko umekataa kwamba sikuwepo, hakikuwepo, lakini lete maana kuwepo kwamba hakikuwepo mbele eka place, sehemu. So I was not, he was not, she was not. Sehemu kama miji, mikoa, mataifa, we start with the word in. Sehemu, we start with the word at. So I was not in the office. I wasn't in the office, sikuwa ofisini. She wasn't with me, hakuwepo pamoja na mimi. Right? We weren't together last week. Hatukuwa pamoja wiki iliyopita. This is how we form, how we write and how we speak.